Baada ya draw ya bao 1-1 kule nchini Angola, Simba wanarejea nchini Tanzania wakiwa na uhakika wa kuendelea na hatua inayofuata, na maanisha robo finali. Lakini ukipitia majukwaa mbalimbali ya mitandao ama mitandao mbalimbali ya kijamii utakuta kwamba kuna mijadala imezuka kuhusiana na beki wa Simba Che Malone ambaye alikuwa na niseme na athari kubwa sana kwenye bao ambalo lilifungwa dakika ya 13 ya mchezo kule nchini Angola dhidi ya Bravo. Kwa hiyo unaweza ukaona hata wewe mwenyewe mijadala imekuwa mingi sana kuhusiana na mustakabali wake na klabu hii ya Simba kutokana na performance yake, na sio kwamba ni mara ya kwanza kwa yeye kuweza kufanya matukio kama yale ya kupeleka pasi ambazo hazifiki kwa muhusika. Ni pasi ambazo naweza nikasema ziko 50-50, na ndio maana ameweza kuchoma magoli takriban mawili kwenye michuano hii ya klabu bingwa. Kwa hiyo Che Malone anajadiliwa na tunaweza tukatabiri kitakachotokea kutokana na uwezo wa kocha Fadlu kuweza kufanya rotation ya kikosi, hasa anapoona makosa mbalimbali yanafanyika na mtu yule yule kwa nyakati tofauti tofauti, anaweza akamreplace na kuona ni namna gani ya kupata mchezaji ambaye atakuwa makini zaidi kwenye eneo la ulinzi pale Simba. Kwa hivyo huku wengine wakidai kwamba apewe muda zaidi, lakini sasa hivi ni msimu wake wa pili akiwa na Simba na amechezea Simba kwa mafanikio makubwa kama nyinyi wenyewe mnavyoona, mnavyofahamu, alikuwa bora zaidi toka aliposajiliwa. Alikuwa ni msaada mkubwa sana kwenye timu ambapo timu ilikuwa inapitia kipindi kigumu sana, yeye na kina Donald Ngoma kama unakumbuka, na ni moja kati ya watu ambao walibakishwa kwenye ile panga lililopita, alibaki kwa sababu ya performance yake ambayo ilikuwa inambeba hapo nyuma akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo unaweza ukaona tu ni makosa ya kibinadamu ya kawaida, anaweza kubadilika na akacheza vizuri kwenye michezo ambayo inafuata na vitu vingine kama hivyo. Lakini wengine wakidai kwamba mshikaji afanyiwe tu replacement kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao wanacheza katika ubora wake ambao wanaucheza, na uzuri ni kwamba Simba ina option nyingi na wachezaji wengi ambao wanacheza nafasi moja. Kwa hiyo unaweza akafanyiwa rotation na mambo mengine akaendelea. Huku upande wa pili Young Africans ana matumaini kwa sababu amezidiwa pointi moja tu na MC Alger, na mchezo wa mwisho anakutana na MC Alger hapa nyumbani kwa Mkapa. Kwa hiyo na unafahamu kinachotokeaga endapo timu za kigeni zitakuja hapo kwa Mkapa. Ni mara chache sana wamekuwa wakiondoka na ushindi, na katika mechi hizi ambazo Yanga amecheza za klabu bingwa ni mechi moja tu ambayo amefungwa dhidi ya Al Hilal Omdurman ya ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Mauritania. Kwa hiyo unaweza ukaona ni performance kiasi gani kwa timu zetu za hapa Tanzania. Simba hajapoteza mechi hata moja, na Yanga naye amepoteza mechi moja kwenye michuano hii. Kwa hiyo tusubiri tuone matokeo, Yanga atajihakikishia, huku Simba yeye mwenyewe ameshajihakikishia kuweza kushinda, kutinga katika hatua ya robo finali kwa vyovyote vile. Anachokipambania tu ni nafasi ya pili. So wewe una maoni gani juu ya Che Malone Fondoh na Yanga kufuzu robo finali? Ni NTV.